Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nimekuja na tetesi za mchezaji ambaye inadaiwa anaenda kusajiliwa upande wa Young African, mchezaji ambaye ametajwa akiwa na status kubwa kabisa na ambaye huenda akisajiliwa ndani ya Yanga anaweza akawasaidia kwa namna moja au nyingine katika michuano ya kimataifa. Kutoka kwa Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Times FM, kaposti picha ya mchezaji na anaandika hivi: tetesi, kiungo wa kimataifa wa Ghana na klabu ya Hearts of Oak ya Ghana, Salifu Ibrahim mwenye umri wa miaka 23 yupo mbioni kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Kiungo huyo alitoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Ghana msimu wa 2021 akiwa amefunga magoli 3 katika mechi 33 alizocheza. Wakala wake amesema mazungumzo bado hayajafikia mwisho, lakini anaamini kwa sasa ligi ya Tanzania ni nzuri. Naomba nirudie hapa mwishoni. Kiungo huyo alitoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Ghana msimu wa 2021 akiwa amefunga mabao 3 katika mechi 33 alizocheza. Wakala wake amesema mazungumzo bado hayajafikia mwisho, lakini anaamini kwa sasa ligi ya Tanzania ni nzuri. Kupitia posti hiyo inayomzungumzia mchezaji huyo ambaye nimekutajia jina lake na timu anayocheza, anacheza katika timu ya Heart of Oak ya nchini Ghana. Jina lake ni Salifu Ibrahim mwenye umri wa miaka 23 ambaye anatajwa kujiunga na Yanga msimu ujao kuongeza nguvu katika safu za viungo ndani ya Yanga kimataifa. Official Modric anasema hivi, hamna ligi hapo, yani mechi 33 katupia zote, mamae hata Messi hawezi hivyo. Mwanzoni mtangazaji alikosea, badala ya kuandika kwamba amefunga mabao 3 katika mechi 33 aliandika amefunga mabao 33 katika mechi 33. Ndio maana huyu Official Mudryk anasema kwamba mchezaji amecheza mechi 33 na amefunga mechi zote, da hata Messi hawezi. Anaitwa Kidamala 8 anasema hivi, kiungo alafu kafunga goli 33. Kama kweli huku atakuja kufunga hata 40. Juma Ayo akaja kureply kwa ati Kidala Mala na kusema hivi, sorry, goli 3 kwenye mechi 33, typing error. Anaitwa Florence anasema hivi, ogopa matapeli. Harid Chukuchuku anasema hivi, kaka yuko, anasema hivi, kaka huyu kiungo kweli au ni mshambuliaji? Kwa idadi hiyo iliyokuwa imekosewa. Anaitwa Bugumba David anasema hivi, Simba ikimuhitaji tunamchukua Pov Luxa kutoka kwa Uto. Anaitwa Fami Monochromatic anasema hivi, huyo kichaa mpaka aje Yanga na takwimu hizo, kwamba huyo ni kichaa mpaka aje Yanga kwa takwimu hizo, kwamba takwimu alizonazo hawezi kucheza ndani ya Yanga. Lakini pia comment nyingine, huyo anaitwa ni Yutumvila, sio kweli, soma taarifa yake hasa data zake za kufunga magoli. Anaitwa Kaivat 12 anasema hivi, anauzwa dola 500,000 Hearts of Oak na Kotoko sio rahisi kununua wachezaji kutoka kwao. Anaitwa Elmomfunago anasema hivi, wacha wewe. Benson 03 anasema hivi, iya we jamaa muongo, that utakati hata uongee nini, kwamba that utakati hata uongee nini. Shafi Abdalla 7796 anasema hivi, wazee wa place hao, kesho 00 ana press pia, uongo ndio kama huo. Lakini pia comment nyingine naona ni nyingi sana, nitaomba niachane nazo niishie hapo. Ni comment kuhusiana na usajili ambao unatajwa hadi sasa ndani ya Yanga. Mchezaji anaitwa Salifu Ibrahim mwenye miaka 23 ambaye kwa sasa anatumikia klabu ya Heart of Oak ya nchini Ghana na amekuwa mchezaji bora wa kwenye nchi ya Ghana mwaka 2021 kwa kiwango bora alichokionyesha kama kiungo bora, na sasa anatajwa kujiunga na Yanga kwa takwimu zake mabao 3 katika mechi 33. Je, unaona anastahili kusajiliwa ndani ya Yanga? Utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.